Inayosema timu ya wataalamu waliopata mafunzo ya dhana ya afya moja katika halmashauri ya Meru wametakiwa kutumia fursa za mafunzo hayo katika kukabiliana na magonjwa katika halmashauri hiyo. Mwandishi wetu anatujuza.
Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Meru Zainabu Makwinya wakati akifungua mafunzo ya kuimarisha timu za afya moja katika kukabiliana na maafa kwa kutumia dhana ya afya moja.
Ndugu washiriki, wito wangu kwenu ni kuhakikisha tunaitumia fursa ya mafunzo haya vizuri ili tuweze kuwa na ufahamu na namna dhana hii ya afya moja tunavyoweza kuitumia katika kukabiliana na kuzuia magonjwa. Kuna kipindi tulikuwa tumeanzisha ile operation ya kuzunguka kuua mbwa, kuwatibu, sijui kuua, nadhani ni pamoja na magonjwa haya.
Akizungumza wakati akitoa mafunzo hayo, mratibu wa maafa na afya moja kutoka ofisi ya Waziri Mkuu Dr. Henry Gisinga amesema kuwa ametoa mafunzo hayo ili kujengeana uwezo kuhusiana na dhana ya afya moja.
Tuko hapa halmashauri ya Meru kwa ajili ya kujengeana uwezo kuhusiana na namna ya utekelezaji wa dhana ya afya moja. Tuko hapa kujengeana uwezo kwa namna ambavyo hawa wataalamu wanaweza wakatekeleza dhana ya afya moja katika kukabiliana na magonjwa katika ushirikiano wao. Tunatambua kwamba kuna magonjwa ambayo yanaweza yakatoka, ni magonjwa mtambuka, kwa maana yanaathiri sekta zote ambazo nimezitaja, kwa maana wanyama tunawafuga, wanyamapori na binadamu. Mfano magonjwa tunaita kizoonotic, mfano kama kimeta, kichaa cha mbwa. Sasa inaonyesha kwamba dhana ya afya moja ikitekelezwa vizuri, kwa maana kwa kuwashirikisha wadau wote wanaohusika katika kukabiliana na ugonjwa huu, kwanza unapunguza gharama.
Kwa upande wake, afisa mazingira afya kutoka TAMISEMI Suzan Nchala amesema kuwa amekuja na mpango mkakati wa afya moja wa miaka 5 kuanzia mwaka 2022 hadi 2027 ambao utawawezesha wataalamu hao kutengeneza mikakati wa kudhibiti magonjwa mbalimbali. Naye mratibu wa maafa katika halmashauri ya wilaya ya Meru Digna Masawe akizungumza kwa niaba ya washiriki wa mafunzo hayo anaeleza jinsi watakavyoyatumia mafunzo katika kukabiliana na magonjwa.
Mafunzo haya yatatusaidia sana kwa sababu jinsi tunavyokabiliana na majanga au maafa katika halmashauri yetu, wakati mwingine tulikuwa tunatumia rasilimali zaidi, lakini kwa kutumia dhana ya afya moja tumeona tunaweza tukapunguza gharama katika kurahisisha na kuweza kukabiliana na majanga mbalimbali yakiwepo magonjwa ya mlipuko ambayo yanasababishwa na haya magonjwa ya wanyama, magonjwa ya binadamu na hata ya mmea.
Mafunzo hayo yametolewa na ofisi ya Waziri Mkuu kwa kushirikiana na chuo cha Nelson Mandela ambapo yatawezesha wataalamu hao wa sekta tofauti kushirikiana katika kupambana na magonjwa mbalimbali tuliyoyaona na kuyasikia kutoka katika halmashauri ya wilaya ya Meru. Mimi ni Rose Jackson, Safina Radio.